Naam, ni siku nyingine tena ambapo tunakutana hapa kuhakikisha kwamba tunakupa taarifa ambazo za uhakika, taarifa ambazo zimetoka katika vyanzo vya kuaminika vya ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia Benard Morrisson ambaye yeye tayari ameingia mgogoro na klabu yake ya Simba, ambapo kuna taarifa ambayo wameitoa Simba ikimuhusu Benard Morrisson, na taarifa hiyo kwa kweli imekuja tu muda mfupi sana, na taarifa hiyo tumeipata muda huu tu kuhusiana na issue ya Benard Morrisson. Sasa watu wameenda mbali zaidi kujaribu kuchunguza kwamba kitu gani ambacho Benard Morrisson kimesababisha labda anakuwa anafanya vitu hivyo au makosa hayo ambayo yamempelekea Benard Morrisson kufungiwa na klabu ya Simba kwa muda ambao haujulikani. Kwa hivyo sisi kama Real Media tumefanya tafiti na uchunguzi wetu kuweza kujua kwamba kitu gani ambacho mpaka sasa kilichomfanya Benard Morrisson kujiamini na kuweza kufanya vimbwanga ambavyo kwa kweli katika mchezaji wa kawaida huwezi kufanya vitu vya namna hiyo, kwa sababu ukishakuwa na mkataba na timu sidhani kama unaweza kufanya vitu kama hivyo. Sasa nikukumbushe kwamba kabla ya kuendelea huko, kwanza nikwambie kwamba unaweza kusubscribe channel yako ya Real Media popote pale ulipo ili uweze kupata taarifa tunapokuwa tunakuwekea tu. Basi sasa namna gani we subscribe, alafu ukisha subscribe hapo YouTube bonyeza alama kengele. Ukishabonyeza alama kengele basi weka notification on hapo, na pia Instagram unaweza ukatufuata kule kwa jina la Real TV underscore online, na Twitter tunapatikana kwa jina la @RealTV. Moja kwa moja unatupata, na Facebook pia tunapatikana kwa jina la Real Media, bila nafasi na herufi kubwa. Sasa nisikucheleweshe wala nisikuchoshe, moja kwa moja kwanza tuone barua ambayo wametoa Simba kumuhusu Benard Morrisson ambayo imesema wazi, na hii ni taarifa ambayo unaweza ukaipata katika akaunti zao za Simba. Ukienda Twitter pia Simba Tanzania, na pia ukienda Facebook Simba Tanzania utaona taarifa hiyo ambayo wameziweka katika mitandao ya kijamii. Lakini pia unaweza ukaenda katika Instagram yao ni Simba Tanzania, unaweza kuona taarifa hiyo. Taarifa hii inasema kwamba klabu ya soka ya Simba imemsimamisha kwa muda mchezaji Benard Morrisson hadi suala lake la kinizamu litakapopatiwa ufumbuzi. Morrisson amekuwa na tabia ya kutoka kambini bila ruksa kinyume na utaratibu. Mara ya mwisho Morrisson alitoka kambini na uongozi wa benchi la ufundi ulimpa maelekezo kuwa asirejee kambini hapo mpaka atakapoonana na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Hata hivyo Morrisson hakutii maagizo hayo, hivyo kuendelea kukaa nje ya kambi bila taarifa yoyote. Kufuatia kadhia hiyo, uongozi wa klabu umemsimamisha kwa muda na kumtaka atoe maelezo ya maandishi kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, na akishindwa kufanya hivyo hatua kali za kinidhamu zitachukuliwa. Hiyo ndo taarifa ya Simba ambayo wao wenyewe wameitoa katika mitandao ya kijamii wakieleza namna ambavyo wamemwambia Bernard Morrisson kwa kumfungia, lakini pia atakiwa aandike barua ya wazi kwa mkurugenzi mkuu Barbara Gonzalez. Sasa sisi kama Real Media tumejaribu kufuatilia swala hili kwa kina, kitu gani ambacho kimetokea mpaka mambo haya yanakuja kutokea. Sasa ikumbuke kwamba Benard Morrisson alisaini mkataba na klabu ya Simba akitokea Dar es Salaam Young Africa, ambapo kule pia kulikuwa na migogoro ambapo aliweza kutoka na kuweza kupelekana kasi katika mahakama ya usuluhishi ya mpira miguu nchi barani Afrika, ambapo Benard Morrisson aliweza kushinda kesi hiyo. Sasa baada ya kushinda kesi hiyo Benard Morrisson, manake tayari mahakama ilitoa maamuzi kusema kwamba Benard Morrisson yeye hakuwa na mkataba na klabu ya Yanga. Kwa hivyo Yanga walitakiwa kumlipa Benard Morrisson kutokana na usumbufu wa kesi ambao wao, kwa sababu wao ndio waliweza kumshtaki Benard Morrisson. Kwa hivyo Benard Morrisson aliweza kulipwa, lakini pia kama kuna gharama zingine Benard Morrisson aliweza kama kuna pesa aliweza kuchukua kwa Yanga, basi alitakiwa yeye kurudisha kule, ambapo tuliona Benard Morrisson alifurahia sana kwa kushinda kesi ile, ambapo Yanga pia walitoa taarifa kuwa kesi hiyo imeisha namna hivyo, kwa hiyo wao wana move on. Sasa hiki cha Simba ambacho kinatokea sasa hivi ni kwamba Benard Morrisson, ikumbukwe, toka alivyotoka pale na kutoka pale klabu ya Yanga aliweza kusaini mkataba. Sasa mkataba wake sisi kama Real Media tumefuatia, tumegundua mkataba wa Benard Morrisson unaelekea mwishoni. Kwa hivyo inaonekana wazi kwamba hataki kusaini mkataba na klabu ya Simba. Anakwenda wapi? Hizo taarifa pia tutakuletea hapa pa Real Media. Usisahau kufuatilia chaneli hii. Kwa hivyo Benard Morrisson amebakisha mkataba wa miezi 6 katika klabu ya Simba, ambavyo kisheria za michezo ni kwamba ukibakisha mkataba miezi 6 basi una uwezo wa kuanza kuzungumza au kufanya mazungumzo na klabu nyingine kuweza kukununua, kwa sababu tayari unaweza kuzungumza na ukasaini mkataba wa awali huku ukitumikia miezi yako 6 ambayo imebakia katika klabu hiyo. Kwa hivyo miezi 6 kwa maana kwamba msimu huu unaelekea katikati, raundi ya pili, kwa maana kwamba ya mzunguko wa ligi kuu. Sasa hivi timu zimeshacheza mechi 14, ambapo Simba imecheza mechi 14 na Azam Biashara wamecheza mechi 14 kama sikosei, lakini Yanga bado mechi 13. Kwa hivyo kuna mechi kadhaa tu ambazo Simba ikicheza manake itaenda inaenda katika raundi ya pili. Kwa hivyo msimu huu unakaribia mwishoni, kwa manake msimu unapoisha Benard Morrison atabakisha miezi 5 katika klabu ya Simba. Kwa hivyo bado mkataba wake unaendelea kushuka zaidi. Kwa hivyo kitu ambacho kinamfanya Benard Morrison kuwa na jeuri, kwa sababu anajua kabisa mkataba wake uliobaki ni mdogo. Kwa hivyo hata Simba akiweza kumpiga benchi kwake ni sawa, kwa sababu tayari mkataba wake umebakia miezi michache. Kwa hivyo anaweza kaa anazungumza na klabu nyingine, lakini pia ana option ya kuvunja mkataba wake. Kuvunja mkataba wake ni rahisi tu, anaweza kuvunja mkataba wake kwa sababu miezi iliyobaki ni michache. Kwa hivyo Simba hawawezi kumkomesha Benard Morrison. Hicho ndio kitu ambacho amekifanya Benard Morrison. Kwa hivyo sisi kama Real Media tumefuatilia kugundua kwamba mkataba wake Benard Morrison unaelekea mwishoni, kwa hivyo ndio maana anafanya vituko vya namna hiyo. Lakini kama angekuwa amesaini mkataba miaka miwili, mkataba miaka mitatu umebaki, ni ngumu sana yeye kuweza kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu anafahamu kabisa kama atafanya hivyo wao wana uwezo wa kumwambia labda tunampeleka kwa mkopo katika klabu fulani, lakini akikataa anaweza kumwambia sitakuweka benchi. Sasa mchezaji kuwekwa benchi mwaka mzima au miaka miwili ni changamoto tayari kwa vilabu vingine haviwezi kukuona namna gani ambavyo unaweza ukacheza, kama vile tulivyoona kwa Ibrahim Ajibu ambaye amekaa muda mrefu hajaweza kucheza mechi za Simba, lakini baadaye akaona bora wakubaliane, wakae mezani na kumalizana, akaenda zake Azam. Kwa hiyo hii ndio issue ambayo Benard Morrison inakuelekea. Sasa Ajibu yeye alikuwa bado na mkataba na Simba ambao ulikuwa wa miaka miwili, kwa hivyo ilikuwa ni ngumu kuendelea kukaa benchi na kuendelea kuwafanyia ukaidi. Kwa hivyo ni bora alivyokaa chini kuweza kumalizana aweze kuhamia katika klabu nyingine. Sasa Benard Morrison yeye mkataba wake unafikia mwishoni, kwa kama unafikia ukingoni, manake ana option ya kuweza kuzungumza na vilabu vingine kuweza kumchukua, na pia hata kama sio kumchukua tu, anaweza kasaini mkataba sasa hivi na akawaambia bwana, mimi msimu miwili mitatu, msimu mmoja ujao mimi nitafanyaje, nitarudi, nitakuja katika hiyo klabu, nitajiunga. Kwa sababu kumbuka kwamba misimu miezi sita katika msimu wa miezi sita katika mkataba mchezaji ni muda mchache sana ambapo mchezaji anaweza kuzungumza na klabu nyingine na akasaini mkataba wa awali ambao unaitwa pre-contract. Anaweza akasaini, lakini akisaini mkataba huo anaendelea kutumikia klabu hii, ikibaki miezi miwili tayari yeye moja kwa moja anaweza akaondoka katika klabu nyingine, kwa sababu ukiangalia ligi inaanza mwezi wa 10. Kwa hiyo kama kwa mfano ligi yetu inaanzaga labda tuchukulie inaanza mwezi wa 9, mwezi wa 9, mwezi wa 10, wa 11, wa 12, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, tayari miezi 6 itakuwa imeshaisha. Kwa maana yake hata msimu tu haujaisha. Kwa hiyo inaonyesha kwamba msimu mmoja haujaisha, tayari miezi 6 imeisha. Kwa hiyo mchezaji akibakisha miezi 6, maana yake huyo mchezaji unatakiwa ufanye jitihada uweze kumsajili ama uongezee mkataba wake mwingine. Kama huwezi kumuongeza mkataba, basi maana yake atamaliza muda wake wote. Huwezi kusubiri mpaka mkataba umeisha kuongea naye, kuna uwezekano yeye akatafuta option nyingine. Kwa hivyo sisi Real Media tumefuatilia, tumegundua kwamba Benard Morrison mkataba wake unafika ukingoni na ndio maana anafanya hivyo, na inaonekana katika taarifa tulizozipata za ndani kwamba Benard Morrison hataki kusaini mkataba na klabu ya Simba. Anaenda wapi? Hiyo kama nilivyokuambia mwanzo, tutakurudia tuweze kukupatia taarifa ya uhakika. Hatuwezi kubuni jambo. Bye bye. Kubuni jambo. Bye bye.